So guys, as I said before, I am Faith Masika, CEO Imani Crochets, Director Sisters Love Foundation. And today in the panel niko na watu wawili. On my left, ladies go first. It's Belinda, a business lady in Bungoma town. And in my right, I have Mr. Gideon, a pastor by profession. Na leo tunaongelea, as you know, I am a feminist. So kama kawaida lazima nishikie wadada nguo. Tunauliza as a woman, wacha niulize mwanamke nao zatako hapa kando yangu.
Mhm.
You went to school, primary, high school, college, ukamaliza, labda ukapata kazi yako ama hukupata, ukapata mwanaume akakuoa before upate kazi. So you've been a housewife, alafu wakati unapata job unataka kuenda, mwanaume anakuambia hapana, huwezi enda, you are my wife, you need to take care of my babies.
Kuenda like mm,
Kufanya kazi, akuallow kuenda kuwork.
mm,
Unaona, juu wewe ni bibi yake, you should just be his wife.
mm,
Ama hata again pia unaweza pata ulimkidate ulikuwa una work, then ikifika time ya kumove in anakuambia now my rule number one before we move in, no working for my wife. You need to stay at home, take care of my babies, clean the house, iron for me.
mhm, mm.
What's your take on that?
My take on that. Ukinipenda kama anafanya kazi, when you take me in, I should work. Why should I stop working? Will I depend on you all of those days? Kila siku nakutegemea?
Kila siku ya
No. And right now, unajua like tumetoka kwa zile enzi zenye mwanamume ndio kila kitu. Yeah. Saizi as we ladies, like tumejaribu kujiempower in a way that we don't depend on men in everything.
tuna deliver pia sisi.
Yeah. Yeah, akileta kwa nyumba pia mi naleta.
Yeah.
Si ati ile time maybe mtapata mko na ups and downs, mmekosana kwa nyumba, anaanza kukwambia venye ni yeye ndio hutegemea kila kitu. Si akileta akifanya kama like ana pay school fees namsaidia kulipa nyumba. So to me, no.
Sasa would you take a man mwenye anakwambia usifanye kazi ama it's a no go zone for you?
Mm. To me, mwanaume mwenye hataki nifanye kazi, it's a no go zone. Why?
Okay, hold, hold, madam. Kuna waka ndani ya studio. Mr. Pastor, what's your take on this biblically?
Okay, biblically naweza anza kwa kuquote a verse from the Bible, that is Matthew 19 verse 6, whereby mke atatoka kwao atakuja kwingine, na akikuja kwingine wataungana kuwa kitu kimoja.
Which says? Mm, mm, mm,
Which means kama wataungana kuwa kitu kimoja, hapo kumbuka kwamba ameshaacha wazazi wake, amekuja kwa mume wake.
mm, mm.
Sasa wanakuwa kitu kimoja. Na wakati wanakuwa kitu kimoja, Biblia inasema yule ambaye amempata mke anapata favor from God.
From God.
So whatever you are doing, God is also watching. Unaona? So for me, si poa eti like tukue tunaacha. Of course, lazima kwanza ni respect, nimempata huyu, ni acknowledge kitu alikuwa anafanya initially.
Mm, mm,
If inaleta iko na much significance onto our lives, then namsupport pia pate at least kama naifanya namsupport ili kuwe kitu poa, mwisho wa siku tuwe tuna benefit wote.
mm, mm. Benefit what?
But maybe kama ni kitu like inamfanya ana strain, naweza come in kwa advice pia nimwambie, but hiyo isikuwe issue like nimwambie aache kazi, kwa sababu hata kama mi nampea, yes, I'll provide. Mwisho wa siku nitachoka, mi pia ni binadamu, napungukiwa.
Wewe binadamu ehe. And
Na kuna wakati mwingine pia siku hazifanani, kuna wakati mgumu, kuna wakati wa mawimbi, si unaona?
eh, mm,
So maybe wakati ulinipata nikiwa hivi, next time si you expect labda niwe pale pale, nitakuwa nimebadilika. So the moment nakupea, nitakuwa nimekuzoesha. Alafu utapata kuna turning point baadaye.
yeah,
So utakuwa umezoea hali fulani, mtu amekuruin, kurudi back to what you are doing, it's a waste of time, ugomvi inaanza, which is not good.
mm,
So I think ni kurespect tu vitu mwenye mnafanya, then you support each other, na si lazima muachishe, you can advise each other.
mm.
Yes.
Hello guys, ni Saturday tena, Saturday ya pili kwa mwezi. We are back here in the studio. Kumewaka leo tunaongelea mapenzi sana sana. I am Madam CEO Imani Crochets, Director Sisters Love Foundation. Kwa majina ya kitambulisho ni Faith Masika. On my right niko na msichana mrembo anaitwa Linda. She has a gap. I should look for my father niambie confirm kitu hapa.
Of course.
Na on my right niko na brother Gideon. Gideon, si uniambie jina yako.
Ushasema.
Ah, okay, Gideon. Na leo niko na swali Kidogo, but nitaitwist. Wacha nianze na a lady, nitaiput hivi. Wewe ukikutana na Gideon, uone ni kama umempenda ama you can have a thing. Can you make the first step?
No, I can't.
Why? Why? Mbona?
I can't. Like, unajua like venye tumelelewa tukigrow, tumejua like it's the man who makes that move. And to some point when ladies try to make that point of
Yeah, being the first one to
yeah, unapata like wanakuwa yeah, alafu unapata ni ile design yenye dem maybe amependa huyu jamaa na anaona like ha make step na hajui atafanya nini, na pengine kama like naendelea kudelay hivyo huyo so ile time unaamua like, should I make a step, uende pengine time unamwendea atakujudge kivyake.
anakuwa quoted or something. Yeah. Unampoteza. Yeah.
So to me, I'd rather die.
But I think utakuwa umeclean
I rather die, yeah, I rather die with my feelings for that person than tell him.
than tell him. Why? Okay, guys, me being me. Okay, maybe I was raised differently because I was raised in the midst of boys.
Mm-hmm.
So I grew up knowing or I learned how to speak for myself. Maybe I can make the first move. I am sorry, ladies, kama na disappoint, but I can make the first move.
Mm-hmm. Yes, we know. Mm-hmm.
Wacha tuikatalie mbele, like ikuje venye itakuja. I'll just go niambie Gideon sasa poa. Unajua si lazima nimwambie nakutaka, unaelewa?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naenda nimwambie sasa, you looking good in this suit. I love blue, I love, unaangalia kitu yenye ako nayo na una compliment.
Mm.
Wewe by the way, I do this and this na nimeona ni kama tunaweza work pamoja. Si lazima niende nimwambie oh. Then namwambia, "Can I get your number? At least nikwambie more about what I do baadaye." Then nikipata namba yake, that's when I tell him, hata hakuna kitu nilikuwa nataka tufanye na wewe. I just saw you ama nimekunotice for some time and I feel this is how I feel.
Don't you fear rejection? Like umwambie alafu yeah.
Oh, shit happens, shit happens.
Mm.
Hata hao si wakataa. Sasa mbona tusikubali hiyo feeling au kuwa nayo because they are human na si wakataa.
Mm-hmm.
And again, kuna relationships zimework na kwa ground vitu ni different. Ni dem will make the first move, but hata ikumbukwi because once relationship imeanza imeanza.
Yeah.
Okay, Gideon, what's your take on this?
Yes. First of all, to make a move, like a lady making a move, that is not African.
Tuachane na kukua African. Tuonge reality, tuonge reality.
No, acha tuongee
So,
Yeah.
kitu yenye tumelelewa.
Sasa
okay, it's
Tumekuwa raised, yes.
like ako tu sawa, ako sawa because
okay, it's okay, but we are living in the 21st century.
Let me defend myself.
true, but
Yeah.
Yes, but okay, wacha nitumie mfano rahisi.
again
In African society, a woman was not supposed to work. A woman was not supposed to be educated. But nowadays unapata wanawake tunasoma hata kushinda wanaume. Tuna take hizo spaces zenu.
Mm-hmm. Yes.
Mbona isikuwe same when it comes to love issues?
The same thing, at the moment you are empowered, umepata hiyo education, there are some of the cultures ambazo wewe mwenyewe unajivunia.
Mbona ika exception? Yeah.
You see, like unaweza sema from home, I come from this particular tribe. This is what we withhold. Hizi ndio vitu tunapenda. So hata kama uko empowered, umeona different cultures, still kuna kitu.
But I think pastor, you are a pastor, you are a pastor, and nyi tuambia in Luhya we say hulimu Yesu.
Yes, I understand. Mm.
Tuliwachana na traditions and everything, wakwe wanasalimiana, nini nini, they eat in the same house, they sit on the same seat, unaelewa?
Yes. Yes.
Bwana yangu anaweza patia mama yangu lift. But hizo enzi ilikuwa anasimama huko akifanya, si unaona? So if we broke that, ni nini inafanya hii ya love ikae different?
How will you feel when I'm a pastor, nimetoka kazini, nije kwa nyumba, una expect I'm your husband, right? But still unataka ni portray that habits of a pastor. Would you be contented with that? Of course, nita change the same thing.
That's different, but that's different. I think that's different.
Yes.
Because, okay, let me ask you something shortly.
Yes.
Tuki, if I get married to you, na it happened, I have more money or more powers than you.
Mm-hmm.
Utaniacha ni fanye responsibilities zako. Like, can I pay rent, pay school fees for the babies?
Kitu kama hiyo, by the way, ndio huwa inaua morale ya wanaume wengi.
But can you allow me to do? Because watoto hawezi kaa kwa nyumba ati because I am a woman, I cannot pay school fees.
Physically, okay.
okay.
Okay, are you in agreement with that first before turudi kwa issue yetu?
So long as, okay, wakati mnaoana, I agree that nyinyi ni watu ni kitu kimoja. So you can table it, mdiscuss. If you are okay with that, Then you can move forward to do that. But if you want to benefit from that, yes,
Okay, I am back to my point. Back to my point. Kabla tujafika kwa mtu ana benefit na mtu ana lose.
yes,
Uwezi change hii ball. Like mi nimekurushia ball, nimekwambia nimekunotice, you look like this.
mm-hmm. Yes,
Unaona, nikikunotice kwanza before you call me after tume exchange number, you shouldn't wait for me to call you.
ah,
Nikwambia hata hakuna kitu tulikuwa tunafaa kuongea. You should call me first and you break the monotony and you're like, "Hey Faith, you looked good in that dress."
mm.
Unaona?
But
Na sasa una pick from hapo na inaonekana ni kama ni wewe umenipeleka, you asked me the out, unaona?
mm-hmm.
You buy me flowers hivi na hivi.
But
But kwenye ilianzia ni mimi nilianzisha. I just wanted you to notice me.
Okay, right.
Eh.
That is much more formal than obvious.
But unajua it's ni the point is the same.
Let me defend. Ni sawa, ni sawa.
Eh.
Unajua sisi Waswahili kidogo tunasema mapenzi ni kama mgomba, popote panaota, iwe changaraweni, iwe wapi, mlimani itaota.
Mm. Mm. Mhm.
Si mbaya kweli, unaweza penda ambapo si mbaya pia, tuhuwa tuna appreciate feelings, but hiyo kuja one on one pia it makes sense.
Mhm.
At least kama ni lazima umake
But I think
but unaona hiyo yako hata haujaenda like direct.
eh,
You've gone indirect.
naweza enda bado naweza enda bado. Okay, mimi
And again tena,
no.
watazamaji wapendwa, you need to come to my aid. Hawa watu wananiogopa.
No, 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 no.
I can make the first, proudly make the first move.
No, no.
That's to you.
Whatever comes out of it.
But again unaona hata kama utamake hiyo first step.
Well, but to me,
But I think unaona hii point inani drive mahali inaonekana ni kama women tumepatia wanaume much power and now tunakaa tumenyeshewa.
Kuna Mm.
Mwanaume asiposema hii siwezi sema, asipofanya hii siwezi fanya. I think it's high time we speak for ourselves. Unaona the way they grab opportunities, the way wanashika hizo mic kwa bunge wakiongea, we need to do the same in everything in life, including dating.
but for dating,
That's how I feel.
Eh.
a man should make the first approach. Hata kama umemkufia, si mbaya, wacha nikwambie, let me direct you that way, this way.
Ah, okay, sawa sawa.
Kama umemkufia, it is better you use your friend, umwambie, by the way, but mi nitakujudge kwa sababu yes, for a man hakuna kitu poa.
Ah, mbona niende mbali? Hata nikitumia friend wangu utanijudge bado.
By the way, as a man, if I'm fighting to win you and mwishowe
Na kama hujani notice.
nimefight na nikakuwin, nita feel much more confident na nita feel good, hata mapenzi nitazidisha. But for you itakuja flat. Yes, you'll be expecting love in return, but for me nitaja ile kiburi, nitaja
But for you to say yes, but
Ongeza volume,
ile kiburi.
hapana. But hapana, for you to say yes, for him to say yes inamaanisha he felt something for me because kuna option ya kusema no.
ongeza volume. Yeah, true. But again unaona tena to some point these men pia like ile unaenda kuambia umewa notice.
Haimaanishi because you are a man.
Like hata mtu ata unaona ile yenye acha mwenyewe sasa akufightie like akuchase
But unajua sawa. And there's this
Okay, you
mpaka akupate.
one thing, askia, there is this one thing about a lady who can make the first move.
can give, okay.
A lady who can make the first move, hiyo inamaanisha she's so confident in herself.
Okay.
In that, we ukionyesha ni kama you are not in for it ama you are doing it for her, bado atakuacha tu.
But you know what?
Unaelewa?
But
Bado
For a
not in most cases because
atakuacha tu.
man, for you it will be
not all people like wanna accept rejection easily, and especially to the lady.
But for you to make the first move, unafaa ustep in kwa hiyo kiatu ya mwanaume because una expect hata huyu mwanaume angekuja na wewe umturn down, maisha yake ingeendelea. So yako pia inafaa uende uendi na too much expectations, of course.
Sasa unaona the way Faith anachukulia vitu, it's not the same way I, Belinda, will take
Una ladies,
Sikiza, let me,
things. Unaona?
ladies, ladies.
unajua Faith unanikata sana but sijasema.
We are different the same way you.
Ah, okay.
Okay, wewe umekuja tu first time, expect also rejection.
Yeah, which is okay.
Unaona? But
Si lazima ukubali.
how will you feel? Kwa sababu wewe uko at your climax, but openly tu na kutoa nakataa, no, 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 no.
Of course, bad, but unaona, autoangi mtu hivyo.
That's why nakwambia hata kama ni hivyo, just use a friend or give out a sign.
Eh.
You know, for men, they are attracted on what they see.
Siku hizi I'm notice, siku hizi I'm notice, siku hizi I'm notice.
You can use your friend. We still notice. We are still the same same men.
And I could notice friend wangu instead of me.
There comes another problem.
Yeah, anaweza enda, unaweza enda unotice my friend now instead of me. Juu I was watching a show juzi, hii reality show ya Date My Family.
No, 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 no.
So there was a guy, so unajua kutani na huyo dem anakutana na familia yake. Akawacha demu wa kwanza, akawacha demu wa pili, akapick demu wa tatu. Then sasa mwisho ndo huwa wanakuonyesha au mademu umeacha. Akaona demu wa kwanza and he was like, "Shit, she's 38 and so cute." Unaona? Hiyo ni question mark kwa huyo demu amechaguliwa. Demu wa pili pia akakuwa mrembo. So akajiambia, "Hey, I hope sasa huyu mwenye nilichagua juu it's kind of blind, a blind date. I hope sasa ni chaguo langu." Kufikia huyo dem akapata one ni dem mnono, yeye hataki dem mnono. Two, Like ni totally, nitasema aje, directly opposite of what he expected or of what the other ladies look like. But now yeye kwa kamera alisema this one is going nowhere. Lakini venye alifika kwa huyo dem, hakumturn down ile ya alimwambia, "Let's do this, tufanye friendship for now, alafu tuone itatulead wapi." I think that's what you should do. Si lazima uniambie hiyo point blank on day one ati sasa mimi nimekwambia, "Hey, ni you look good in this suit and blah blah blah," and unaniambia, "We madam, I am married, oh, sipendi wasichana wa mwanya." Unaona, you should tell me on a lighter note, si ndio?
No, no, no.
Ukubali, then uniambie, "Eh, Faith, now we can just be friends for now," because unatoa excuse hata, "Oh, na focus kwa education yangu, I have papers to do, so sitaki kujiengage sana kwa vitu zingine, but with time we shall see where this will lead." Na
But
But unajua
mimi hiyo time ya one week ama 2 days
unajua, Faith,
unaona hata
najua tu kaa kuna kwenye inaenda.
listen, Faith.
but tena unajua hiyo kitu still itakubreak tu. Unaona?
Ah, but haitakuwa mbaya kama venye angeniambia hivi kwa macho yangu ile, "Ah, wewe madam, wewe, unaelewa?"
Hata
And what if
Uniache lakini na sugarcoat it. Eh, imwagie kasukari kidogo ikae. Niache in a better way. Nikatae, turn me down, but in a better way.
najua love is mutual.
Yeah, you know.
It is mutual. So hata kama atakukataa, of course kama ni yako ni yako tu. Hata sometimes sisi tunaweza kuwa no but atakutumia, believe you me, atakutumia.
But again, nyie mkataangi. Mi sijaiona dem alimake the first move akakatalika.
Atakutumia.
Ni in rare
True,
No man is single.
occasions.
No man is
true, true, true.
In rare.
single.
Hivyo unaona hata kuna watu walimekiwa the first move na wakachezewa bado.
Single.
Hii game tu ni dirty. It's a dirty game.
No, it's not a dirty game.
It's a dirty game. Kuna wenye walimekiwa the first move, kwani ni wangapi?
It's not a dirty game.
Ni wangapi?
Ooh.
But that's not the right way.
Tuseme tu ni wangapi? Okay, it's not the right way, but shit happens.
Hata mimi maybe yes.
Sisi ni youth, we are living our 20s, bado tuna try and error, nini nini. So you should just live your teddy, do whatever you got to do to make you happy and satisfied. Unaona, sema kama unasikia kusema, ukatalike, ukubalike, move on. It's life.
Don't you feel utadharauliwa now that you as a man takuwa na feel like umekuja my territories?
Na nani, it's just you. Ni wewe tu, but hata friend wako akisikia, hata friend wako akisikia atakuwa zile za unakataaje huyo dem.
Yes. Possibly naweza kubali, right, but deep down ntakuwa nazijudge. Najijudge tu mwenyewe tu. Mbona umeingia territory zangu?
Una au feel au wewe huwezi feel poa msichana amekunotice.
Juu nitakuwa power zangu zingine zitakuwa zimetoka.
Hiyo kitu mi I think for these guys, no. And the reason as to why mimi like nasema like siwezi approach a man, because huyu mwanaume atakubeba aje once ushamwambia, "Hey Ngidi, kuna
Na
Ushamnyang'anya powers, ushamnyang'anya powers.
venye," unaona?
So it's like
So like
haujamnyang'anya pa. Ye bado tu
umeonyesha
like
anaweza kuwa yeye.
dictatorship, umeonyesha tu dictatorship.
ako na hizo power.